Bado hali si shwari Ngorongoro, ambapo Wamasai asubuhi ya leo wameamka tena wakiwa barabarani wakiendelea kuzuia msafara wa watalii ambao wamefika hapo Ngorongoro kwa ajili ya kufanya utalii. Na kikubwa ni tangu jana taarifa hizi ambazo zinaonyesha ni namna gani ambavyo Wamasai hao wanataka haki yao ambayo wao wanaidai. Nimeona kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameandika asubuhi hiyo Wamasai wa Ngorongoro wameendelea na maandamano yao, wanaitaka serikali isikilize kero zao, haki ya kupiga kura, huduma za binadamu, kupinga kuondolewa kwenye ardhi yao. Sasa comment zimekuwa nyingi sana juu ya hili, nitaka nikusomee baadhi ya comment zao usikie wanachokisema. Huyu anasema zamani Ngorongoro kulikuwa na wananchi wachache, siku hizi Ngorongoro kuna wananchi wengi na mifugo yao mingi. Tunatakiwa kuchagua moja, Ngorongoro iendelee kuwa hifadhi au Ngorongoro yote igeuke kuwa makazi wananchi wa mifugo yao. Ikumbukwe kuwa ardhi haiongezeki, watu wanaongezeka. Haiwezekani Ngorongoro kuendelea kuwa hifadhi iwapo idadi ya wananchi na mifugo wanazidi kuongezeka kwa kuzaliana na kuhamia huko Ngorongoro, maana ni eneo tengefu. Kama tungeendeleza siasa kama ilivyo kawaida yetu, tukubali Ngorongoro yote kugeuka makazi ya wananchi na mifugo badala ya hifadhi. Tanzania haijaja kwa kuokoa hifadhi ya Ngorongoro, ndiyo maana serikali kwa gharama zake zote tena kubwa imefanya resettlements kule Handeni, lakini siasa zinaendelea kupinga jitihada za serikali kuokoa hifadhi ya Ngorongoro. Kule ndani ya Ngorongoro kulikuwa na temporary structure ya asilia ya Masai. Sasa hivi wanajenga permanent structure za kuweka umeme, kufanya shughuli za kiuchumi, kibiashara na kijamii, kukaa na magari ndani hifadhi. Muda si mrefu kutakuwa na vituo vya mabasi, masoko, baa ndani ya hifadhi kama Sinza. Jamaa ametoa maoni yake hayo. Huyu anasema ni haki yao, wamekaa Ngorongoro miaka yote hawajawahi leta madhara. Anasema sasa defender na bendera nyekundu tena. Anasema je, ni halali wanachofanyiwa? Anasema ubaya wao wanakuwa na visu, sime, mapanga, mishale, mikuki. Anasema mbona watu wengine wanahamishwa kupisha ujenzi wa barabara na miradi mikubwa, kwa hiyo wao wagome? Kwa nini wao wagome? Walikosa nafasi watahama kwa hiari na sio kulazimishwa. Kwa mfano Wachaga wamehamia kila sehemu kwa hiari yao. Anasema kuna kitu kimeficha ndani yake, lengo sio wingi wa watu. Anasema alafu vitu wanavyotaka vyote ni vya kikatiba, huwezi amini. Alafu anawakuta polisi wanaenda kuwatimua kwa mabomu na machozi. Najiuliza tu, huwa hawasomi na kufundishwa sheria na katiba ya nchi? Huwa hawasikilizi raia nini hasa hoja yao? Ona Wamasai vitu wanavyovitaka ni vya muhimu kabisa. Mama kawasikilize Wamasai wana hoja. Anasema ardhi yao ipi hiyo? Anasema ubaya ubwela ni sio suluhisho. Anasema Mungu awasaidie sana watu hao. Anasema wanatumika kisiasa hawa na Chadema. Anasema hakuna kupoa mpaka kieleweke. Mapolisi bana, jamaa amecomment hivyo. Anasema hawa ndio watu pekee jasiri nchi hii, yani Wamasai na Wakuria ndio pekee wakiamua lao hawarudi nyuma. Anasema hiyo pointi ya tatu ilitakiwa kuwa ya kwanza. Lengo sio wingi wa watu kuwa kuna kitu kimejificha ndani yake. Wamasai wana haki. Anasema yani nyie penye fujo ndio mpo, akiwa anamaanisha Chadema. Anasema waache waandamane, lakini watalii si wamepita vizuri na wakaendelea na shughuli zao. Anasema haya mambo mnayapa kipaumbele sana maandamano, ila kuna yule mtoto aliyebakwa inasemekana alikuwa anajiuza, lakini mpo kimya, hamlipigi kelele kabisa, mnaangalia mambo yenye uladi kwenu. Anasema katiba ya nchi ndiyo moyo wa nchi, ni msingi wa serikali ikafuata katiba, kufuata watu sio vinginevyo. Anasema hapo wanakuja viongozi wanawadanganya kidogo tu, wanakubali, wanaendelea na mambo mengine. Anasema Wamasai wanakuwa kama vile hawaelewi, lakini wanaelewa. Kitu atajua wanaelewa, ajitokeze mtu apige mtu kirungu hata kimoja tu patachimbika.
Anasema mnawafukuza mkisema wanavimia hifadhi, lakini wakishaondoka mnaleta wawekezaji. Sasa mwekezaji na mzalendo yupi bora? Maana hata wanachowekeza wanakula na watoto zao, sio sisi wananchi. Anasema Chadema mnapenda chokochoko, kwani si walipewaga maeneo na nyumba wakagoma? Sasa unataka serikali ifanyeje? Anasema hapo kwenye ardhi yao ndio kwenye tatizo. Ardhi yao kivipi? Waambiwe wahame bwana. Viongozi wa siasa na nini wa dini pamoja na wanaharakati wa kijamii na wanasheria, nendeni mkahamasishe Wamasai waondoke huko waende sehemu wanazohitajika ili hizo huduma wanazotaka wapelekewe huko. Mbona walihamia kule Handeni hawalalamiki? Msikuze mambo ili hali jambo linajulikana. Anasema nahisi mkuu wa kituo hicho cha polisi atahamishwa, ameshindwa kuzuia maandamano. Anasema kwa mara ya kwanza naliona jeshi la polisi limepigwa na ubaridi kushindwa kurusha mabomu na malisasi. Mungu wabariki na waokoe Wamasai wasiendelee kunyanyaswa na watawala wapigwe ganzi hivyo hivyo. Anasema kwani kura hata walipiga hawachaguliwagi wanaopigiwa kura. Daftari la kura Wamasai hawakai sehemu moja na wamejaa na Wakenya ndani. Kuondolewa lazima itawatoa serikalini ili mradi miradi mikubwa huko ya mahoteli Tanga kuna husu nyasi ziko nyingi. Anasema wengine mmekuwa tu tangu kazi kuposti. Anasema serikali kitu ambacho walioko kwenye mamlaka wanashindwa kufikiria, mapoli sio maendeleo. Wenzetu nchi zilizoendelea kama Canada hifadhi wanajenga miji mizuri ya mipangilio na park kama kwa ajili ya watu kupumzika, lakini ukiuliza kwa watu wanaotuongoza wanaamini malipo ni hii ndiyo Afrika, tutabaki hivi hivi hadi Yesu anarudi. Jamaa amecomment hivyo. Anasema Chadema inahama toka chama cha siasa chenye kujenga hoja mpaka kikundi cha wanaharakati chenye kudakia ajenda. Mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani, uchaguzi mkuu, chama ukikitazama hakipo tayari kwa uchaguzi. Anasema apunguze kukanyaga mafuta bila msingi, kodi zetu hizo. Anasema safi sana, hii si nzuri. Anasema ndio mnavyopenda Tanzania, ardhi yote ni ya serikali au sio? Anasema Tanzania sheria ya ardhi inasema ardhi ni mali ya serikali au raia. Anasema wanyama hawapigi kura huko, serikali inajua ni mbugani, mmefuata nini huko? Anasema Chadema acheni kutafuta umaarufu kwenye jambo hili. Wapo Watanzania wengi wanahamishwa kwenye maeneo yao kupisha uwekezaji na ujenzi wa miradi ya maendeleo. Je, mmeshawahi kuwatetea kiasi hicho? Kwani hao Wamasai wa Ngorongoro wana nini wasiguswe? Na shauri Chadema, leteni hoja mbadala kuishauri serikali, ila sio kupaza chuki. Hiyo ni miongoni mwa comment pia ambazo zimewekwa hapo. Kwa upande wako unaonaje? Tuachie hapo comment yako, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.